Mikopo chechefu imekuwa ni tatizo kubwa katika mabenki mengi na ni tatizo la jumla, lakini kwa kuangalia na kutathmini, sisi wateja wetu tumeweza kukaa nao chini, tumetathmini pamoja na wao, tunawafuatilia na tumewapa na namna na liwe ya wao kuweza kulipa kutokana na kiwango ambacho wanachokifanya kwa sasa hivi. Kweli imekuwa ni tatizo kubwa, lakini sisi kama benki tulikaa chini tukatathmini pamoja na uongozi wote na tukaona kwamba ni vyema sasa kuwafuata wateja, kukaa nao chini kuweza kuangalia namna kutokana na biashara, kila mteja kwa namna yake ya tofauti, kutokana na biashara anayo, kuangalia namna anavyoweza kurejesha yale marejesho. Ule mwezi wa 5 wa 4 pale ambako serikali ilitangaza kwamba kuna janga la corona, yaani watu walipungua sana kuja benki, lakini pia ulipaji ule wa mikopo kidogo ulikuwa uko ni mgumu kwa sababu biashara nyingi zilisimama. Lakini na sisi kwa kuangalia hilo tuliweza kuwapatia wateja wetu unafuu wa kuweza kuwafuata na kuwaelekeza na kuwapa ule unafuu wa kuweza kulipa. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tuko sawa sawa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo tumevuka salama.
Mtoto wangu ambaye tunafanya kazi naye ni mkurugenzi. Ni mkurugenzi, alipata ajali ya gari, alivunjika mguu, alikaa miaka 2 hatembei hospitali, lakini benki ilitoa ushirikiano ikijua kwamba mkurugenzi amepata tatizo, lakini benki nyingine nyingi tulikuwa nazo hazikujali wala hazina habari wala hazikutoa hata pole. Kwa hiyo ni tofauti. Wao wana benki nyingi zinajali habari ya kupata hela, sio kwa ajili ya ubinadamu. Hii inapata hela na ubinadamu upo.